Watu unaowahitaji ili uweze kutimiza nini? Maono yako. Na session ya kwanza nilianza kwenye safari ambayo nilikuwa ninakuonesha makundi matatu ya watu ambao sio tu kwamba unawahitaji, ila nilianza kuonesha watu ambao utakutana nao. Remember? Kwenye safari yako ya hatima, right? Na kwenye yale makundi matatu nilikuonesha, kundi la kwanza niliwaita ni the non-anointed. I think this has been a beautiful series, don't you think so? The non-anointed, watu wasiokuwa na upako, watu wasiojua mtembeo wa Mungu, watu wasiojua habari za neema ya Mungu. Hawa unapoongelea mambo ya kiroho kwao hawaelewi unaongea kitu gani, kwa sababu they are not acquainted with that. Kama ipo kwenye uamuzi wako, usichague kufanya safari na watu wa namna hiyo, kwa sababu hao ndo watakao kuzima moto wako njiani. Hawajui chochote kuhusu Mungu, anafanyaje kazi na watu wake. I told you, remember. Can I talk to you? Are you sure you are ready to hear? Bwana asifiwe. There is a reason in the Bible. Kuna watu walikuwa wanaitwa manabii ambao walikuwa wana shule za manabii, School of Prophets. Ukisoma kwenye Biblia unasikia wanasema wana wa manabii. Have you heard that phrase? Umeiona hiyo phrase kwenye Bible, si ndio? Wana wa manabii. Wana wa manabii walikuwa ni wanafunzi kwenye vyuo vya kinabii, na kulikuwa na wakufunzi kwenye vile vyuo. Mfano ni Nabii Elia. You remember siku Nabii Elia anachukuliwa aende mbinguni, wana wa manabii wakamwambia Elisha, je, unajua kwamba bwana wako leo atatwaliwa? So unakumbuka ile story? Wana wa manabii wakamwambia Elisha. So anaposema wana wa manabii anamaanisha wanafunzi kwenye training ya kinabii ambao Elia alikuwa ndio mkufunzi kwenye kile chuo. Listen, what I'm trying to tell you is very important. Then siku hiyo ni kundi la kwanza, ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, siku Sauli mfalme wa Israeli ametoka kutiwa mafuta, alipokutana na Samueli alimwambia utakutana na wana wa manabii, utakutana na kundi la wana wa manabii. Do you remember that? So already tunaona hili ni kundi lingine, haliwezi kuwa kundi lile la kipindi cha Elia kwa sababu hii ni misimu tofauti kabisa. Na of course mkufunzi wao hawezi kuwa tena ni Elia. It means this time mkufunzi bila shaka alikuwa ni Samueli. Kwa nini kulikuwa na vyuo vya kinabii? Question, swali nalokuuliza. Shule ya manabii ndio nini? Wakati mimi na wewe tunajua ili mtu awe nabii inabidi Mungu amwite, alafu ampe uwezo wa kusikia katika roho na kuona katika roho. Ni kama vile sio kitu cha kukaa darasani, sio kitu cha kukaa shuleni, ni kitu ambacho mtu anakutana na Mungu, I mean Mungu anakutana na mtu then anampa uwezo wa kusikia, anampa uwezo wa kuona katika roho. Lakini in the Bible tunaona kwamba kulikuwa kuna vyuo vya kinabii. This is what I'm thinking. Reason with me. This is what I'm thinking, kwamba Mungu anapoanza kumsaidia mtu kuona katika roho ama kusikia katika roho, wakati mwingine anaanza na uwezo wake wa kufanya hivyo huko chini sana. Kama tu ambavyo wengi wetu hapa tayari wameanza kusikia katika roho, wameanza kuona katika roho, ila wengine hata hawafikiri kama wanasikia katika roho au wanaona katika roho, kwa sababu hawajui kwamba hicho kinachoendelea ndio kuona katika roho ama ndio kusikia katika roho. It will shock you tukimpa hapa mtu aanze kukupa tafsiri za anavyofikiri kusikia katika roho kunafanana na kuona katika roho kunafanana. You'll be surprised majibu ambayo watu wa Mungu watakupa. It will be diverse. Yani majibu yatakuwa yametawanyika. Huyu ataongea hiki, that tells you it's a positive proof kwamba Bwana asifiwe. Inathibitisha kwamba kuna uwezekano kuna watu wanamsikia Mungu alafu hata hawajui kama wanamsikia Mungu. Kuna watu wanaona katika roho alafu hata hawajui kwamba hicho ndio kuona katika roho. So why was it important kwamba kuwe na shule za manabii? Ni kwa sababu unapokuwa umeanza kuhisi kama vile unaona katika roho kidogo, unasikia katika roho kidogo, unahitaji jamii ya watu wa aina yako. Ushai kuota ndoto Na unaamini Mungu alikuwa anazungumza na wewe kwenye ile ndoto. Alafu ulipojaribu kumwambia mwenzako akakwambia unaona shida yako, unakula sana unavyoenda kulala. Sasa hiyo ni nini? Hiyo si ni ndoto tu. Kwake yeye haamini kama Mungu anazungumza na watu kupitia ndoto. Na yale maneno anayokuambia yanazima ile agenda ambayo Mungu alikuwa ameanza kuiweka kwenye moyo wako. Unapata experience fulani na Mungu. Very powerful experience, inakuexcite, unafikiri kwamba hiki ni kitu kikubwa. Unapokuja kushare na mtu, excitement ulionayo, kwanza unamuona kabisa huyu haelewi unachoongelea ni kitu gani, na haoni kama ni big deal kama unavyoona kwamba ni big deal. So vitu vingi vya kimungu kwenye maisha yetu vinazima kwa sababu tumezungukwa na watu ambao hawavithamini kwamba ni vitu kweli kweli, lakini pia hawana experience navyo, kwa hiyo hawavipi focus kana kwamba ni vitu vya maana. If you are following me, sema amen. So sasa mtoto anazaliwa ana abilities za kiungu ndani yake tangu akiwa mdogo, kanasikia katika roho, kanaona katika roho, lakini watu waliomzunguka kwenye ile familia yote hawajui habari ya kusikia katika roho, hawajui habari ya kuona katika roho. Kitakachotokea, huyu mtoto atakayezima huo moto ulio ndani yake, huo uwezo ulio ndani yake, acha shetani, watakuwa ni watu waliomzunguka, kwa sababu they are not acquainted na hayo mambo. You see, ninakuombea katika vitu Mungu akusaidie, katika vitu Mungu akusaidie, wewe uwe ni aina ya mzazi ambaye utavipa vitu vya kimungu nguvu ambavyo viko ndani ya mtoto wako. Did I hear you say amen? Yaani mtoto akianza anasema kuna kitu kinatokea. By reason ya namna ambavyo wewe umetembea na Mungu wako, unaweza kumwambia mwanao, oh, hii maana yake ni hii. Alafu ukamsaidia kuintensify ile kitu, ukamsaidia namna ya kukua na ile kitu. By the time anakuja kufika utu uzima, hang'ang'ani tena kwenye hayo maeneo, kwa sababu safari yake ya ukuaji wewe ulikuweko kumsaidia kukua kwenye hayo maeneo. I'm telling you, malezi yako wewe yatakuwa ni very exciting. Father, grant them to be excited. Naomba Mungu akusaidie uwe excited na nayo kuambia leo, kwa sababu ni mambo exciting. Hallelujah. Mambo mengi ya kiroho kwenye maisha yetu yanazimwa na mazingira yetu ya watu ambao hawayaamini hayo mambo. Na kwa nini hawayaamini? Hawaja experience na wala hawana ufahamu nayo kutoka kwenye neno la Mungu. They cannot help us. Sio Yeremia tu aliyezaliwa na uwezo wa kusikia. Praise the Lord. So kukawa na shule za manabii ili kutengeneza mazingira rafiki kwa watu wenye kitu cha unabii ndani yao, ili mtu akisikia katika roho na asielewe amesikia nini, akiona katika roho na asielewe tafsiri alichoona, akiongea na wenzake, kwa sababu wao ni kama yeye, wako pamoja naye kwenye shule ya kinabii, waweze kumuencourage kusema okay, tuombe tutafute maana zaidi ya hiki kitu. Ama wanapeana challenge wao kwa wao, kwa sababu hawa ni watu wa aina moja. They are all anointed in the area of the prophetic. I was encouraging you Jumatano iliyopita nikasema ni vizuri sana kuwa na company ya watu waliotiwa mafuta kama wewe ulivyotiwa mafuta. Very important, very important. Maanake wangepata maswali magumu, badala ya kufikiri kwamba basi bwana labda hiki kitu sio cha kwangu, wangemgeukia tu mwalimu kwenye kile chuo cha unabii, waseme, sir, I'm experiencing this, what does it mean? And the man could help them with ease. Mbegu ina nguvu kama ikipandwa kwenye mazingira mazuri. Nguvu ya mbegu haipo tu kwenye yenyewe, inaamuliwa sana na mazingira ambapo ile mbegu inaenda kupandwa. Mbegu yenye nguvu kabisa ya kuzaa vitu vya ajabu ikienda kupandwa kwenye udongo mbaya, wenye sumu au wenye nini, japo ina potential ya kugerminate na kuzaa vitu vikubwa, haiwezi kuzaa, it will die. Kuna mbegu nyingi sana Mungu ameweka ndani yetu, lakini inajalisha sana mazingira ambayo tumejizungusha nayo. It really matters. Usibebe vitu vikubwa vya Mungu ndani yako, alafu watu wote waliokuzunguka hawajui namna ya kuvisupport hivyo vitu. Vitakufa. Expose yourself. Jitafutie mazingira ambayo yataviamsha hivyo vitu ndani yako, yatavitia nguvu hivyo vitu ndani yako. You need people. Unahitaji watu ambao wataviamsha vitu vya Mungu vilivyo ndani yako. It's very important. And so as a pastor of this church, ninakuwa na akili na jitihada za makusudi za kuhakikisha kwamba kanisa letu na kila kitu kuhusu kanisa hili kinakuwa ni udongo mzuri wa kuamsha vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya watu wake. Una wajibu wa kuwa na hiyo akili na kujifanya wewe kuwa mazingira mazuri kwa jirani yako. Are you hearing what I'm saying? Jirani yako vitu vya Mungu ndani yake visife kwa sababu yako, visififie kwa sababu yako, Vipate nguvu kwa sababu yako. As a church tunahitaji kuwa ni watu ambao tunawezeshana kuinuka, kumanifest. It's very important. Ibada ambazo tunazifanya zimekuwa wired, zimekuwa designed kuamsha uungu wa Mungu ndani yako, kuamsha wekezo la Mungu ndani yako. Kila program ambayo tunaifanya kanisani, moja kati ya vitu tunafanya ni kuwinda hicho kitu. We are very intentional about it, kwamba kila ibada tunayoifanya DLC inalenga kumwamsha mtu wako wa ndani, kumuempower mtu wako wa ndani. Sijui kama ni ushuhuda wako huu kwamba unakuja kanisani moyo umeinama, alafu narudi hata kabla ibada haijaisha moyo wako ushainuka. Is that your experience in this church? Unakuja una maswali mengi, hujui hata ufanyaje. Watu wa Mungu wanavyoabudu, kwa sababu wanajua sehemu ya kazi yao ni kukusaidia wewe kuleta mahali pa nguvu zako. Wanapoendelea kuabudu, hata hawajaendelea sana, something is happening. Mtu wa Mungu bado hajaja kufundisha, hajaja kuhubiri, hajaja kukuombea, lakini by reason ya atmosphere ya worshipers, praisers ambao wanaendelea, something is happening in your spirit man. We have come to understand kwamba mazingira yanaamua sana kama mbegu ya Mungu ambayo ameipanda ndani ya watu wake ita manifest ama itakufa. This is a good church for you. This is a good church for you. Kama umebeba kitu cha Mungu ndani yako, I want you to know kwamba tunaamini katika hicho kitu, tunaamini katika maono ulionayo, tunaamini katika ndoto ulizonazo, tunaamini katika ulichokusudia kufanya kwa ajili ya Bwana na taifa lako, na tunakuombea, tunakutia moyo na tunakuambia katika jina la Yesu utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. We are a company of believers. Sio tu waaminio katika Mungu, waaminio katika wenzao. We believe in you. We believe you can become. And we believe you will. And we will help you do so. We will help you. Hallelujah. Hallelujah. Brothers and sisters, let me tell you the truth. Labda ningekuwa na aina tofauti ya washirika, ningekuwa na wasiwasi. Lakini huwa siogopi kuhusu kesho yangu ninapoangalia aina ya watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yangu. I am telling you the truth. Ninyi ndo mnaonipa nguvu, ninyi ndo mnaonihakikishia kwamba kesho yangu ni bora. I am bold about my tomorrow because I come ask, when I look at you, you are mean. I'm telling you, kila mtu ambaye amekuja kuhudumu hapa atakwambia ukweli. Challenge ya kuja kuhudumu kwenye hii kanisa ni kwamba uwe tu na kitu cha Mungu cha kuja kuwapa watu. Kwa sababu usipokuwa nacho wanakuona kwamba hauna. Ndio shida tu ya hapa. Yaani hapa hiyo ndio shida tu. Tunajitahidi kuyalinda mazingira yetu yawe ni mazingira rafiki kuamsha kitu cha Mungu kilicho ndani ya watu wake. Ndio maana sio kila mtu mahali popote anakuja tu kuhudumia watu wa Mungu hapa kanisani. No, we are very careful. Why? Kwa sababu tunajua huduma ya madhabahu ni kitu very sensitive. Very sensitive, very sensitive, very sensitive. We are conscious of that. We are. But I will tell you in this church, mtu wa Mungu, unaweza ukaja na kiwango cha mafuta unakisikia ndani yako kiko 50, ukianza kuhudumu, kwa sababu ya aina ya watu unaowahudumia na wao wana mafuta ndani yao, wananyanyua kiwango chako cha mafuta. Wahudumu watakwambia when you stand here, kuna wakati unakuja na hujielewi, ila unavyoanza unaendelea endelea kidogo hivi, watu wa Mungu, kwa sababu unawahudumia watu ambao wana mafuta ndani yao, wana mafuta ndani yao, wana neema kichwani mwao. They are ministering to you. Ladies and gentlemen, we minister to each other. This church is a good atmosphere for you. Imagine unakutana na watu ambao wana njaa kama ya kwako ya kumtafuta Mungu, na wana njaa kuliko ya kwako ya kumtafuta Mungu. Unapiga miayo mpaka utakapomwangalia jirani yako wa pembeni. Sema, hili gari limeshika moto saa ngapi? All of the sudden that energy inakuwa infused ndani yako. Unageuka huku unakuta mtu ameshapotea. Yaani ni muda mchache ila ameshapotea. Unageuka huku mtu ameshapotea. I tell you by the truth, mimi ningekuwa sio mchungaji, bado ningekuwa nasali hapa kanisani. I love this church. I so love this church. I so love this church. Umewahi kupigiwa kinanda alafu unapata mafunuo? Praise the Lord. The whole idea ya zile shule za kinabii, you understand now. You understand now. Remember, tulitoka kuongea the non-anointed, tukaongea the ex-anointed, and we began talking about the anointed. Na hii kinachoelezea leo ni kuendelea mahali nilipotokea last time. The anointed. Unahitaji watu waliopakwa mafuta kama wewe. Hallelujah. You see, the kind of people ambao unakuja kuwa nao in connection. Please, nitakusomea maandiko baadaye, so relax.
Watu ambao unakuja in contact nao wataamua maisha yako ama yanasogea mbele ama yanabaki mahali pamoja. Unapokutana na watu wenye neema za Mungu ndani yao, the anointed of God, there is a shift in your life. Is that true? Imagine, ni Yohana sura 5 kuanzia mstari wa kwanza. Utasoma kwa wakati wako. Yohana sura 5 kuanzia mstari wa kwanza. Imagine huyu mtu wa Mungu amekaa pale akiumwa kwa miaka 38. Do you know what it means to be sick for 38 years? Watu wa Mungu, imagine kuumwa kwa miaka 38. Sio jambo dogo. Na haya mateso ya miaka 38 yanakatishwa huyu mtu anapokutana na Bwana Yesu mara moja tu. Oh, it matters who comes in your life. It matters. It really matters who comes in your life. Yesu anakuja kwa huyu mtu na mateso yake ya miaka 38 yanakatika ndani ya wakati, ndani ya dakika chache, just like that. Pap. You see, kama ambavyo Bwana alikuja kumaliza mateso ya miaka 38 ya mtu, kuna mtu anakuja alafu anachofanya na wewe kinakuletea mateso ya miaka 38 ijayo. You didn't hear what I said. Did you hear what I said? Sema Mungu aepushe mbali. Aha, kuna mtu anakuja leo, sio wa kawaida, ana kiatmosphere fulani cha kipepo huku ndani. Una connect naye, mnafanya mambo yenu pale, whatever it is ambacho mnafanya, then kwa sababu ya hiyo relationship na hicho ambacho mmekianza ama hicho ambacho mmekifanya mara moja tu, anakuachia jambo ambalo litatesa maisha yako miaka 38 baadaye. You see, watu hawafanani uzito katika roho, weight ambayo watu wanabeba. Kuna watu wana weight ambayo akikutana na wewe hivi, chochote atakachofanya kwako, kama ni cha nuru kitaishi na wewe, kama ni cha giza kitaishi na wewe, because of the weight of their spirits. You hear what I'm saying? Watu wa Mungu, unaposoma habari za kina Hitler, kuna akina Hitler wa kiroho. One man anaweza kuua millions and millions of people. Mtu mmoja anaweza kuweko. Kama ambavyo kuna mageneral kwenye ulimwengu wa Mungu, kuna mageneral kwenye ulimwengu wa giza. These are men of stature. Hawa ni watu ambao capacity yao walivyoidevelop katika roho, akikutana na mtu hahitaji kufanya mambo ya ajabu, kitu kidogo tu hivi anafanya, lakini impact yake inaishi na huyo mtu for years, years, years. Have you read in your history books Hitler siku ile aliua Wayahudi wangapi? Milioni ngapi? Huh? Is it not 6 million? How can one man kill 6 million in a day? These are men of stature. Wewe ukimwona mtu kama yule unamwona ni mwanasiasa. Sikia anachokwambia, sijui unaelewa? Hizi unapoona watu kama kina Hitler, unaona wanasiasa. Politicians. Mimi wale watu ukiwachukua ukiwapima kwenye ulimwengu wa roho, sio wanasiasa. Ni watumishi wa ufalme fulani. Lakini ili wafanye kazi katika uso wa nchi, walipewa ofisi ya siasa. So they are there kwa mambo ya siasa, unawaona kwa mambo ya siasa. Meanwhile, spirit ambayo wamebeba ndani yao, energy ambayo wamebeba ndani yao ni ya ulimwengu wa giza. They are serving the kingdom of darkness. Wamekubali kupikwa na ufalme wao, wamekubali kutengenezwa na ufalme wao. Maandalizi ya watu kama hawa, sikia, watu kama hawa ulimwengu wa giza hawakutaki tu njiani hivi na kuwapa kitu bap, alafu all of the sudden they are big. No, lazima wapitie training ambayo ni very intensive. Na wewe Mungu anavyotaka kukutrain kwa ajili ya agenda za ufalme, hautaki. Unachowaza wewe, baba nipe gari, baba nipe nyumba. Mungu anasema no, I have bigger agendas. Nina mambo makubwa kuhusu maisha yako kuliko kodi. Meanwhile, interest ya Mungu anasema hivi, come to my school. Njoo darasani, njoo tupikane, njoo nikutengeneze, njoo nikuwekee kitu ndani yako, kwa sababu ninakuwazia mambo makubwa kuliko ajenda zako za mahitaji ya saa hiyo. Sema, Father, make me what you have called me to be. I'm not hearing you. Father, make me what you have called me to be. Hallelujah. Jesus walks to this man in a day. Mateso yake ya miaka 38 yamekoma. Na tunaishi nao majumbani kwetu. Wana mateso miaka yote hii. Kwa nini hatupati hasira? Kwamba Yesu hayupo leo, lakini sisi tupo na tupo kwa niaba yake. Na kama uliyasikia maneno aliyoyaongea wakati anaondoka, alionyesha wazi kabisa kwamba sisi ndio tutakaobeba ajenda yake ikiwa yeye hayupo. Na akatupa jina lake, akatupa neno lake. Tumtafute Mungu.
Watu wetu tumaini lao la kukutana na Mungu ni sisi. Men of stature. Men of stature. How is your weight, my brother, my sister? How is your weight? Uzito wako katika roho ukoje? Tukikupa kesi hapa leo, tukikupa kesi hapa uitatue. Kesi ambayo ulitakiwa ndani ya masaa machache umeimaliza, inakuchukua miaka, you are pushing that thing. Kwa nini? Umekataa kudevelop capacity ndani yako. I hope you understand, katika ulimwengu wa roho nguvu haipo kwenye ukubwa wa sauti na haiko kwenye speed. Ipo kwenye kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani yenu. Anasema anaweza kufanya makubwa kuliko tuyaombayo au tuyawazayo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu, sio kwa kadri ya ukubwa wa sauti yenu ama kwa kadri ya uzito wa sauti. Ninaseta, ninaseta. Utaua koo lako for nothing. Utagundua pepo hawajali uzito wa sauti, na unaweza kuwa unakoroma hivyo afu pepo likakuzaba vibao. Sio muda wa theology huu. Huu ni muda wa authority, ni muda wa nguvu itendayo kazi ndani yako. Kofi kapigwa, kavuliwa na nguo. Oya wazee, Yesu wangu. What I'm trying to tell you is, hii ndo sababu Mungu ametuleta pamoja kama hivi. Watu wa Mungu, kwa nini tusisaidiane kuwa watu wenye nguvu? Kwa nini? Why? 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 Huu mwaka wenyewe utaisha bado uko hapo hapo? No. You have brothers and sisters ambao humu ndani nia yao ya ndani walivyojiapiza wamesema hivi, tutainuka na kuwa ni watu wenye nguvu. Wamejiapiza hivyo. Jiapize na wewe, join the company. Join the company. Don't just be a church comer. Ibada hata ijaisha vizuri ushangoa. Basi haya sasa wewe hutaki mahusiano na watu. It's okay. Basi angalau hudhuria ibada za kutosha. It's prayer time, you don't pray. No, you'll be left out. God is raising an army. That's why he's gathering people like us. He's raising an army. Don't be left out. I believe in you. You hearing what I'm saying? I sure do. I sure do. I sure do. Who comes into your life really matters. It does matter who comes into your life. Praise the Lord. There is a famous story in the Bible ya yule mwanamke ambaye alikuwa anadaiwa na wamekuja wawachukue watoto wake wafanye kuwa watumwa. You remember? Nabii wa Mungu wakati anamsovia kile kimeo alimwambia, nenda kaazime vyombo kwa majirani zako, wala usitake vichache. Vyombo unavyovihitaji kwa ajili ya muujiza wako vinaweza kuwa kwa majirani zako. Sadia kumwambia rafiki, jirani, ninakutegemea. So huyu mama muujiza wake ulikuwa huko kwa majirani zake. Sehemu ya breakthrough ya huyu mama ilitegemea nini majirani watafanya na yeye. Kama majirani wangegoma, hatukupi vyombo, kwa sababu wewe ni mjeuri, unajidaigi wewe ni Alpha na Omega, hautaki mahusiano na mtu yeyote. Sasa leo hatukupi vyombo. Kama majirani wangegoma, ule muujiza yamkini usingetokea. In other words, vingi ya vitu ambavyo tunavihitaji Mungu anaweza kuwa ameviweka ndani ya watu wetu. Na siku ya uhitaji wetu itategemeana sana kama tulihusiana nao kwa akili kabla ya hiyo siku. If we were humble enough to relate with them. Una chombo gani ambacho jirani yako anakihitaji? Help them. It could be a wisdom. Ni chombo hicho. Hey, can I show you a scripture? Yes. Ambao vinaweza kuwa kwa jirani yako, ila sasa kiburi chako sasa wewe. Are you humble enough kwenda kwa jirani kumwambia jirani naomba unisaidie? Are you humble enough? Are you humble enough kumwambia jirani naomba unisaidie? Can I tell you what? Can I tell you what? Listen, listen. I took my time to study that story. Nikaanza kuwaza, how come hawa majirani walikuwa na vyombo vingi vitupu namna hii? Remember, agizo la prophet lilikuwa katake vyombo vitupu.
Hallelujah. How come hawa majirani walikuwa na vyombo vitupu namna hii? Inawezekana. It appears to me kwamba inawezekana. Ile jamii ilikuwa ni jamii ya maskini wengi sana. Ndio maana hawakuwa na kitu cha kuweka kwenye vile vyombo. I hope najua anaposema vyombo haongelei vikombe. Si ndio? Tukija nyumbani kwako sasa hivi kuna uwezekano mkubwa tukakuta vyombo vyako vimejaa vitu. Sasa wewe sasa hivi huelewi uzito hiki ninachokwambia kwa sababu si maji yanatoka ndani 24/7. Wewe unaelewa hii jamii ni jamii ambayo vitu ilikuwa lazima vihifadhiwe ndani. Kama ni maji lazima yahifadhiwe ndani kwa sababu maji hamna bomba hapo nje. Chakula hawanunui sokoni hapo nje. You understand? So hawa watu walipaswa vyombo vyao viwe vimejaa ndani, lakini walikuwa na vyombo vitupu. Maybe inawezekana kabisa kwamba hii ilikuwa ni jamii ya watu maskini, hawana vitu vya kuweka kwenye vyombo vyao. Lakini majibu ya huyu mama yalikuwa kwenye hiyo hiyo jamii ya watu maskini. Huyo huyo jirani ambaye unadhani hana kitu kama wewe ambavyo hauna kitu, ndo anaweza kuwa na kitu ambacho unakihitaji kwa ajili ya maisha yako. You see, sometimes tunapoomba habari za Mungu tuinulie wasaidizi wa hatima, tunatarajia atokee mtu fulani ambaye akiwa tangu mbali kutokea kwake kutakuja na miangaza ya blue. We are expecting, tunatarajia, hallelujah. Eh? Kuna picha tunayo huku tunapowaza wasaidizi wa hatima, until unakuja kugundua kuna watu walisaidiwa na watu wenye hali mbaya kama za kwao tu. Kwenye Bible siachi kutolea mfano wa Yusufu na wafungwa wenzake gerezani. Yule jamaa ambaye alikuwa ni mfungwa pamoja na Yusufu ni msaidizi wa hatima. Yuko kwenye hali moja na yeye, yuko kwenye level moja na yeye, lakini kesho kuna kamlango kanamfungukia, alafu anakatumia kumvuta Yusufu mkono kumtoa gerezani. Watu ambao wanaweza kuonekana hawana kitu, tuna haso nao, wako level moja na sisi. Mnaazimana bukubuku ambazo hamlipani. Oh, na buku hapo. Kesho nakurudishia. Kesho ikifika unamwambia tena una buku hapo. Haujalipa ya jana. Yaani ni company ya wana fulani hivi. Mambo ni tight. Warundi mambo yamekaza kila kona yani. Praise the Lord. So sometimes hao ndo watu ambao Mungu amekuzungushia. Don't you be afraid. I thought to myself, nikasema kama Mungu this was years back kwenye tafakari zangu and I will show you in a minute nilitoka hapa na hiyo tafakari. Nikasema kama Mungu atanizungushia watu ambao wana hali mbaya kuliko mimi, ni kwa sababu mimi ni majibu yao. Haujasikia? Nilikuwa naongea na Pastor Prosper jana. Akaongea kitu ambacho mzee wake aliwahi kumshauri wakati fulani wa nyuma. Mzee wake alimwambia, mara zote hakikisha uko mahali ambapo wewe unaweza ukawa baraka mahali kwenye maisha ya mtu mwingine. Always usikae upande wa anayepokea, hakikisha umekaa upande wa anayetoa. What a wisdom. Hivi unafahamu hiyo ni superior mind kiasi gani ambayo mzee anamuingizia mwanae? Hata kama ni senti yako ya mwisho na kuna mtu anaonekana anahitaji kuliko wewe, jiweke kwenye position ya kuweza kutoa. Make sure you are in a position of giving, not receiving. Kwa nini maandiko yanasema ni heri kutoa kuliko kupokea? So I told myself, nikasema kama nitajikuta nimezungukwa na kampani ya watu ambao wana hali mbaya kama za kwangu au mbaya kuliko za kwangu, imebakiza jibu ni moja tu, kwamba Mungu ameniweka mimi miongoni mwao kama mtu nitakayeleta masuluhisho kwao. Praise the Lord. Is pastor making sense? Is pastor making sense? Anzeni kukopeshana bukubuku ambazo hamlipani mpaka mfike mahali pa kukopeshana milioni 30 ambazo hamlipani.
Hafikiri kama inawezekana, ameshtuka. Milioni 30 tusilipane vipi? Inawezekana kabisa. Maisha kama ambavyo saizi huumii sana ukimpa mtu buku. Kuna mahali unaweza kufika kumpa mtu milioni 30 hivi. Sio swala ambalo unaenda nyumbani umeshikilia moyo hivi unasema, Mungu, mshikilia nilipe hela. Level inasema you can just give like that and you're not stressed about it. We are going to grow together. That's the goal. Kama leo tunakopeshana milioni 50 50, to grow together mpaka tufikishane mahali pa kukopeshana biz bila stress. That's the goal. You see, hivi ambavyo unampenda rafiki yako, ibada ikiisha unaamua uende pale hivi umtoe lunch, dinner, alafu ndio muagane. Kuna siku tu hivi unampenda rafiki yako unampeleka yard. Ambia ni gari gani hapa ambayo imekupendeza macho yako? Then you buy one for them. Mimi sitaacha kuongea maneno kwa sababu ninayaamini sana kuhusu maisha yako. Ninayaamini sana. Na ninakuwa nayaongea hivi sana kwa sababu najua mmoja kati ya watu watakaotendewa hayo mema. In the name of Jesus, those days are coming and they are not far. They are coming and they are not far. They are coming and they are not far. In the name of Jesus. Hallelujah. Wazee, tukopeshane bukubuku, tukopeshane bukubuku bila stress. Hallelujah. I said hallelujah. I want to remind you again, you need the anointed in your life. The anointed sio lazima wawe na matokeo leo. Kuna the anointed ambao hawana matokeo, lakini they are anointed. Ukiwa na akili nzuri na ukomavu katika roho, unaanza kumuona Daudi kama mfalme wa kesho kabla hajawa mfalme. Kwa wewe Yonathani unaanza kujiassociate naye kwa sababu umeona kwa namna ya ufunuo kwamba huyu jamaa japo leo naonekana nimemzidi, lakini kesho atakuwa mahali pa nguvu kuliko mimi. So nitamsaidia ainuke, ili kwenye historia ya kuinuka kwake nikutwe na mimi nilikuweko nikichangia habari ya kuinuka kwake. And so Jonathan was smart. Unaposoma Samueli wa kwanza sura 18 kuanzia mstari wa kwanza pale, maandiko anasema Jonathan akamwona Daudi, na baada ya Daudi kuwa amemaliza kuongea ile maneno, moyo wake ukaambatana na Jonathan. Alafu kitu cha kwanza ambacho Jonathan anafanya, maandiko anasema akavua mavazi yake akamvalisha Daudi. Mavazi sio hayo, yalikuwa ni mavazi ya prince, mavazi ya kifalme. Unapovua vazi la kifalme kumpa mtu, unaelewa maana yake? Una declare kwamba this man is kingly also. Akatoa upanga wake akampa. Why? He had eyes to see greatness ndani ya mtu bado haja manifest. Yeah. Are you following what I'm saying? Jonathan aliweza kuyatambua mafuta ndani ya mtu ambaye hana matokeo bado, ya kutisha, yanayothibitisha kwamba huyu jamaa ni mfalme, hayakuweko bado. Kafanya kitu kimoja tu, kaua Goliati peke yake. Kuua Goliati haitoshi mtu kwa mfalme. Ila Jonathan akimwangalia hivi kuna namna anamuona. You see, Mungu akujalie macho ambayo yanaweza yakaona ukuu ndani ya watu ambao bado hawajadhihirika kuwa ni wakubwa. You need eyes that see. And this is going to help us. You see, if you believe in what I can become, hata kabla sijatokea, hautaacha nisiwe. Tunahitaji watu ambao wanaamini katika kitu ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yetu, hata kama bado hatujafika mahali petu pa juu. Watu ambao wanaamini katika mambo ambayo Mungu alitusemesha, ndoto ambazo tuliota, maono ambayo tuliona. Mfano wa kina Caleb na Yoshua. Caleb anaenda mbele ya Yoshua anamwambia, hey, si unakumbuka miaka 45 iliyopita kuna maneno Musa alisema kwa habari yangu na kwa habari yako. So Caleb ameishi miaka 45, si tu anakumbuka ambacho Mungu alisema kwake, anakumbuka hadi ambacho Mungu alisema kwa rafiki yake. Caleb aliamini katika nini Yoshua anaweza kuwa tangu Yoshua hajatokea kuwa mtu yeyote kwenye taifa. He believed in the man. Kwa mambo yaliyosema juu ya Yoshua, Caleb kwa sababu ni rafiki wa Yoshua aliyasikia na akayaweka moyoni. Miaka 45 baadaye bado anayo, anakumbuka Mungu alisemaga hivi kuhusu mimi, lakini pia alisema hivi kuhusu wewe. You see, mtu akiamini katika kesho yako anakuweko pale kukusaidia usifeli. Ni rafiki ambaye anajali ambacho Mungu alikuonesha, anajali ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako. Ni mtu ambaye yuko pale kuhakikisha kwamba unatokea kuwa bora. Caleb was there for Joshua.
What a friend. What a friend. Imagine a man ambaye anakumbuka kitu ambacho Mungu alisema kuhusu wewe miaka 45 iliyopita. Hao ndio watu ambao unaweza ukashare nao mambo. Haushare na kila mtu. Kuna watu ukishare nao vitu ambavyo Mungu anakuonesha ndo wataviua. Lakini kuna watu ukishare nao wanavishikilia. Yusufu akashare mambo ambayo Mungu amemuonesha na kaka zake wakataka kumuua. Hapo hapo mzee Yakobo aliposikia Yusufu anamwambia yale maneno, maandiko yanasema mzee Yakobo akayaweka moyoni maneno yale aliyoambiwa na Yusufu. So neno linatoka, mtu anaposhare mambo ambayo Mungu amemuonesha kwa watu, kutakuwa na miitikio miwili. Watu ambao wanataka kumshusha na kummaliza, ndugu zake kina Yoshua, ndugu zake kina Yusufu, ama mzee Yakobo ambaye atayaweka moyoni. Kwa nini anayaweka moyoni? Kwa sababu anaamini kwamba haya sio maneno tu, haya mambo yatakuwa. Amini katika nini rafiki yako anaweza kuwa. Amini katika nini mwenza wako anaweza kuwa. Amini katika nini mwanao anaweza kuwa. Na mambo ambayo Mungu anayafunua kwao yaweke moyoni. Unapoyaweka moyoni sio ili kuyakumbuka, unayaweka moyoni ili kuyazaa kwa njia ya maombi, ili kuyaombea. Mtu anaposhare na wewe revelation ya nini Mungu amemuonesha kuhusu kesho, amekupa responsibility, amekupa wajibu wa wewe kukaa mahali pako pa maombi, kuzaa kila alichokiona mpaka kitokee. Ladies and gentlemen, sisi kama marafiki tunaambizana mambo mengi sana ambayo Mungu ametusemesha. Ukiniambia nitakuombea, nikikwambia uniombee. Better yet, kuliko nikuombee nikiwa peke yangu na wewe ukiwa peke yako, tujifunze kukutana pamoja. Tunaombea vitu ambavyo Mungu ametuonesha kuhusu kesho yetu. Is Pastor making sense? I am emphasizing on the importance of a company of the anointed. We need that. I understand sijasoma maandiko, lakini nimekutajia maandiko mengi sana na naendelea. Do you believe in what I can become? You do? I know that. I believe in what you can become. And so scriptures inasema, listen, emphasis yangu, I'm trying to tell you kwamba kuna watu wametiwa mafuta leo lakini hawana matokeo makubwa ya kutisha yanayothibitisha kwamba wametiwa mafuta na Roho Mtakatifu. Ukiwaangalia kwa namna ya roho ndo unaona kwamba hawa jamaa kuna kitu cha Mungu kiko juu ya maisha yao. Lazima tujifunze kuhusiana kwa namna ya roho kuliko tunavyohusiana kwa namna ya mwili. Is it not in your Bible? Should we read it now? Maybe we should. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12. Eh? Alafu naomba mtu anitafutie story ya Daudi kwenye pango la Adulam. Usiwe na hofu, anakuwazia mema. Amini tu, kesho yako ni njema.
Yeah.
Can we do that?
Amini tu, kesho yako ni njema, usiwe na hofu, anakuwazia mema. Amini tu, kesho yako ni njema. Oh, usiwe na hofu, anakuwazia mema.
Fanya tena Dawson peke yako.
Amini tu, kesho yako ni njema, usiwe na hofu, anakuwazia mema.
Endelea tena.
Amini tu, kesho yako njema. Oh, anakuwazia mema.
Yaani akirudia tu nishaanza kuomba.
Yeah.
Kwa ili nijishikilie, ngoja nibaki hapo. Yaani akiendelea tu nishaanza kuomba. Nasikia hivi kuanza kukutabiria. Nasikia kukutabiria kwamba kesho yako ni njema.
Siwe nao, anakuwa ya mema.
Brani la kotabayadaba.
Amini tu, kesho yako ni njema. Oh, usiwe na hofu, anakuwa sia mema. Amini tu, kesho yako ni njema. Yeah.
Nani ananena kwa lugha? Nani ananena kwa lugha wakati anaendelea kuimba?
Usiwe na hofu, anakuwa sia mema. Naamini tu, kesho yangu ni njema. Sina mashaka, ananiwazia mema.